Akizungumza na uongozi na wakuu wa vitengo vya shirika hilo, amesema hali ya mazingira za maktaba za shirika hilo ni chakavu na hadhirizishi, hasa kutokana na kuwa eneo hilo limekusanya kumbukumbu muhimu na za miaka mingi iliyopita.
Ilivyo ile library ni hazina, hazina ile ambayo haipatikani tena kama itakuwa imepotea. Kuna ma documentaries pale, kuna hotuba za viongozi wa zamani. Documentation ya pale yote haiko up to date na ni kazi ngumu sana na kuitoa kwenye manual kuitia kwenye digital ni kazi ngumu sana.
Mwenyekiti amesisitiza kwa uongozi na wafanyakazi wa ZBC kuzingatia nidhamu ya kazi, ushirikiano na uzalendo katika kutimiza majukumu aliyopewa na serikali, na kamwe bodi hiyo haitamvumilia mtendaji asiyekuwa tayari katika kutekeleza majukumu aliyokabidhiwa.
Atmosphere ambayo mimi hainiridhishi kuwa labda kuna dedication, kuna upendo, ni kuvunja majungu, kuvunja fitna, kufanya kazi kwa umoja, kushirikiana baina ngazi za chini, ngazi za kati na ngazi za juu, na ngazi za juu kushirikiana na bodi. Ushirikiano popote panapo ushirikiano patatoka kitu kizuri.
Baadhi ya wajumbe wa bodi wamewataka watendaji wa shirika hilo kuthamini juhudi za serikali, hususan katika suala la kutunza rasilimali za shirika ambazo zimegharimu fedha nyingi.
Ile umoja iliyopita tulikuwa tuna kikao cha fedha, nilivyoona kuwa ripoti inaonyesha kuna baadhi ya vifungu au mafungu ya fedha ambayo ZBC imepatiwa iko kwenye asilimia 50, asilimia 60, asilimia 90, nikasema alhamdulillah, kwa kweli serikali inajitahidi kuona kuwa chombo hiki kinapata kile ambacho kinachostahiki.
Wakitoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali, baadhi ya wakuu wa vitengo wameiomba bodi kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazolikabili shirika ikiwemo suala sugu la usafiri na fursa za mafunzo. Nikiripoti Jamila Thabit, ZBC.